Mambo ni aje mtazamaji wa Dodoma TV, karibu tena katika siku nyingine bwana ya Shtuka. Mambo ni mazuri kabisa, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, tumekutana tena siku nyingine, kipindi pambe, kipindi kizito, watu wazito humu ndani. Hamna mtu mwenye kilo 16 humu ndani, kila mmoja huku ni mzito, kila mmoja huku ni pambe, kila mmoja huku mambo ni mazuri zaidi. Wewe vipi bosi wangu? Kwa sababu kila anatazama kipindi ni bosi. Mimi naitwa Dakta Shombo la Taifa na hii ni Shtuka. Sisi ndo tunaongoza kwa kuwashtua watu. Sasa bana, ambao tutawashtua leo utajua ujui. Niko na beautiful lady. Mambo vipi?
Sio beautiful, beautiful sexy lady.
Uko vizuri?
Kwanza leo bwana mtu umependeza. Umekula kodi ya Dubai, Dubenga.
Ah,
Umependeza sana ndugu yangu.
kiukweli ni kawaida yangu na sijaanza leo, ni toka zamani hizi pigo.
Na leo umependeza sana.
Yes, alafu
Alafu umekaa kitajiri. Alafu unaitika kitajiri. Hatari.
nikwambie kitu, hujaniona jana.
Haya bwana, mimi naitwa Marionse, the beautiful sexy lady, niko hapa kwenye Shtuka tena wiki nyingine bwana, kama alivyosema Nesi Shombo hapa. Daktari mimi sijui, siitambui. Maana kwa vipimo vipi? Kwa mikataba ipi? Kwa makaratasi yapi?
Unajua kwenye maisha ya kawaida ukishakuta mwanamke ana wivu, ana gubu, yani hawezi kumkubali mtu, yani automatically sasa
Sina gubu wala wivu. Nakukubali sana ndugu yangu. Vibaya mno, lakini kuikubali ile dokta ndo tatizo.
okay fine, hata you are not beautiful, you are not sexy lady.
I know. I'm not sexy. Mimi I'm sexy the way I am. Yani sio sexy ile. The sexy the way I am ndo niko hivi.
The doctor the way I the doctor the way I am.
Tajifanya.
Bana, karibu sana. Hii ni Shtuka ya Dodoma TV. Tembelea mitandao yetu ya kijamii kule YouTube channel Dodoma TV, Instagram, lakini pia kule Facebook Dodoma TV tunapatikana kule, si ndio?
Yeah. Facebook, Twitter. Yes.
Yeah, mimi kwenye Instagram nanipata kama Dr.
Sure.
Shombo la Taifa.
Instagram.
Taka usitake.
Extra.
Yes.
Instagram. Sawa. Mimi Instagram kama Marionse Adrian napatikana hivyo, Facebook, Twitter na sehemu zingine zote. Sawa.
Sasa kama kawaida, mimi tunaanzia pale kwenye kufunda pale.
Tufundane kwanza, mengine yaendelee.
Tufundane kwanza, tutuane loki kwanza, ndo mambo mengine yaendelee.
Yaendelee.
Kwenye maisha yangu mimi kuna watu wanaweza kaona Shombo unanata sana, lakini ukiona na kunatia Marionse, ujue wewe ulianza kunata.
Hatari.
Ukiona na unaona sio kama nakudharau, ukiona na dalili za kukudharau. Mimi huwa simdharau mtu, isipokuwa nitakuonyesha dalili za kudharau, ujue kwamba umeshaanza kunidharau hapo kabla.
Okay.
Ngoja nikwambie kisa na mkasa ulichonikuta mimi Shombo.
Nipe baba.
Mimi si MC.
Tena.
Kwa sababu kulikuwa na shughuli mahali kubwa tu, yani shughuli kubwa ya watu wazito, shughuli pambe ndugu yangu,
Shughuli pambe ya watu wazito. Tukisema watu wazito maana watu wa jamhuri, watu wa mataasisi, watu wenye mabiashara yao makubwa makubwa.
Jamhuri ndio yeah, ndio wako pale, watu ambao wamepaki veite kwa nje na range kwa nje pale.
Yeah. Mare.
Mimi nikapaki na changu pale, namba D, sio D, E, namba E zimepaki pale nje.
Namba E. Sio D, namba E.
Mimi nikaingia ndani. Sasa kwa bahati mbaya, si bahati nzuri, nikakutana na mwamba mmoja ambaye tunajuana kwenye tasnia zetu hizi bana wewe. Umeona dunia sasa hivi kijiji.
Ah, sana.
Kanipita kaa ushozi. Kaa nioni. Na mimi nikapita mbele yake angalau atasikia hata marashi yangu, perfume yangu inajulikana perfume ya Shombo hii.
Kwamba ndo Shombo yule dokta, daktari kapita.
Wapi? Daktari kapita, wapi? Anasema na watu wakubwa wakubwa, watu wazito wazito tu. Sasa ndio kuambia kisanga cha hao watu wenyewe wazito. Haya bwana bosi,
Ah, bwana Shombo.
kabla hapo yeye anasalimia na watu anaenda kusalimia.
Ah, bado. Ah, nikajua wewe ndio unasalimiwa tena.
Yeye anaenda kusalimia, anaenda tena kusalimia hao watu nini. Mimi nikakaa mahali nimetulia.
Wewe umekaa.
Kwa bahati nzuri kaja kukaa pembeni yangu. Kaniona lakini like kanipotezea.
Kama haupo.
Like kama sipo.
Kama vile hudeserve kuwa pale.
Sideserve.
Yaani wewe umekuja bahati mbaya sasa.
Yaani kwa akili yake akaona kwamba like huyu kajaje hapa? Mbona shughuli yetu kama sisi? Sasa MC ambaye yuko pale kwenye shughuli anasema tunatambua uwepo wa Daktari Shombo, mtangazaji wa Dodoma FM Radio, Dodoma TV.
Daktari, wacha wewe.
Njoo njoo bwana usalimia wakubwa. Nikaitwa pale, nikasalimia pale, nikakaa pale pale.
High table tena.
High table tena ndugu yangu.
Yeye umemwacha?
Low table. Sababu kuna high na low. Sasa baada ya wakati wa chakula sasa ndio mtu anakuja, Shombo, kumbe bwana. Hivi ndugu yangu. Uko vizuri? Shombo bwana, unga mkono Shombo bwana.
Hata mkono sikupi babu.
Kiukweli ilinikwaza. Hivi ni kwa nini baadhi ya watu tunakutana kwenye mashughuli mnahisi labda nyie ndio mna deserve, nyie ndio mnafaa, mko klasi kwenye hiyo shughuli, bila kujua kwamba kuna watu wengine jamani, tuna profile za kwetu, lakini tunafikiria tu ile profile inaruhusu.
Mna deserve kuwa pale sana. Profile inaruhusu kuwa pale.
Yaani na mtu mwingine Mariose yake alikuwa mahali akikutana na watu wengine haona kama vile
Kama wewe umekuja kimagendo,
ndio kama vile umeiba kadi ya mtu.
hukustahili kuwa pale, umekuwa tu cha mtu, bahati mbaya umefika.
My friend, it's not
Kiukweli kuna watu wanakwaza na mnakera sana sana sana, kwa sababu kuna shughuli zingine wewe unajua, huenda mimi unanijua kwa profile, low profile kabisa, lakini hunijua mimi kindakindaki. Labda mimi na haya pa profile, yani profile yangu imejaa iko hivi, ndio kama hivyo tena. MC kamuumbua mtu na unajua uwepo wa daktari.
ni bwe na kama sijazi damu.
Mimi ningeenda kumtunza MC. Maana alijua ninachokiwaza mwenyewe ufanya mchezo.
Jamani, tusidharauliane kabisa, yani
Yes. Especially tu sio kudharauliana, especially kudharauliana public, sehemu za public. Kwa sababu ile sehemu ukienda kwenye shughuli zetu sisi tunajuana. Na sisi kama tunajuana na wale watu wanatujua sisi kwamba sisi lazima tunafanyaje, tutakuwa tunajuana.
Na ndio maana maalikwa
Yes, unapokuwa unanikaushia yani kama mimi ndio nije nikushobokee wewe nani sana umejipata. Hii dunia inazunguka Shombo, hamna hata aliyejipata. Leo unajipata, kesho tena unaanza upya.
unajipoteza.
Kwa hiyo ifike mahala tukikutana sehemu tena sisi tuna umeniona mimi low profile na wewe nakujua mimi, wewe na mimi hatuna tofauti, basi tubebane mimi na wewe wote low profile pale. Kwa sababu inaweza ikatokea mchongo, baadaye nikuwaze wewe, nenda kumwaza mtu mwingine kabisa, kwa sababu anajua huyu hata ukimpa shilingi 500 anajiona kajipata kile kindakindaki.
Ndiyo manake.
Kwa hiyo ukipata 500, mimi nimepata 500, umepata 1000, ni stiri ndugu yako, huwezi jua kesho na kesho kutwa tutakutana wapi. Watu wabadilike.
Jamani, jamani, salimieni watu, hela huisha, hela hunyauka.
Sana.
Umeona eh? Kwa hiyo mnakutana na mashughuli huko, hata kama hujui nani amemwalika, msalimie, msabahi. Baada ya siku moja
Kaona yeye wewe unaweza kwenda kuspend ku shop supermarket, mimi bado niko Majengo sokoni na mimi si mtu ndugu yangu.
umeona eh?
Wala hata vihusiani.
Unaendesha plate number E, mimi nimebaki plate number D tena, unaona wa nini?
Unaona D tena IST.
IST.
Wote tunaenda sheli ndugu yangu, na mafuta lita ni ile ile bei.
Watu tunaenda ndugu yangu. Ndio kifundo cha.
Ifike mahala watu mbadilike
Najua watu mnadharauliana sana kwenye mashughuli, mnakutana mnapitwa tu kama ende kapata ajali.
sana.
Kitu gani?
Au mwingine kwenye shughuli, basi fundi wako kapatia nguo, mimi tena fundi wangu alikuwa fundi Isa kule kakosea bahati mbaya, basi unajiona umejipata shoga yangu. Mimi nashinda hata kuitwa mbele kucheza vizuri, basi ni stiri niweke nyuma nyuma kwako.
Mafundi.
Umemwona tena wewe ndio ndo naanza Shombo, umemwona Zania alivyovaa? Ndugu yangu, fundi tu ni leo, tustiriane. Mimi mafundi.
Mariose ana hasira na mafundi.
Mafundi. Kuna fundi nimempata hatari hivi. Ananijua, yani umbo langu analiweka jinsi lilivyo, sika hivi.
Fundi.
Si roboti wala kitu gani, na kwa kama ni hivyo. Tena nimerelax kabisa. Shout out to fundi kwa kweli, unatisha.
Yes, jamani, basi wanaume wengine jitahidi basi mwe mafundi. Yes, tumerejea tena na tunashukuru kwa kuchagua kilicho bora, kilicho kisafi, ambacho kina madini, ambacho hakina stress, hakina uzito. Ni show nyepesi, watu wepesi. Mambo.
Watu wepesi tena.
Yes.
Tulikuwa wazito, sasa hivi tulikuwa wepesi. Mambo yanaenda kasi jamani.
Mwepesi manake Ukiona fursa unakuwa mwepesi kuigrab.
Ah, mambo yanaenda kasi sana. Tuwe wepesi kwenye yes.
Yaani ndio hivyo.
Lakini watu wazito namba E iko pale pale.
Namba E. Namba E uzito kwa pale pale. Lakini wepesi manake kwenye kufanya mambo, masuala unakuwa wepesi.
Na okay.
Umeona eh? Alafu vitu vingine wepesi. Wepesi. Jamani, tutakwenda kwenye
Yaani sawa sawa unakuwa kibonge afu unakuwa mwepesi. Tuendelee.
tunajikubali.
Ah, sana.
Ladies and gentlemen, tunamleta kwenu mwanamke wa nguvu, mwanamke superwoman, nguzo imara, aliyesema liwalo na liwe, nitasimama, nitanyanyuka kwa miguu yangu na nitafanya kitu no matter what, na dunia itaona.
Ah, sana. No matter what. Sio tu mwanamke shupavu lakini mwanamke mzuri, beautiful, mwanamke anayejiamini.
Mimi mpaka sasa hivi kuna vitu sijaamini.
Utachelewa sana maisha. Sana. Kama kuna vitu hujiamini bado hizi, utachelewa sana, lakini ni mwanamke fulani mzuri, ana rangi ya mtume, kibonge.
Yes.
Yaani raha kibonge unajiamini.
Yes.
Yaani sifa ya kwanza kibonge unajiamini, vingine vinakuja vina flow tu. Yes.
Na mwishoni pale tutafunga na ile ngoma ya Chichi Chibonge kwa
Yeah. Ah, kwa sababu gani babu?
Yes, jamani ni maisha.
Ni mke wa mtu tutafunga na ngoma ya sumu. Anaitwa Bi Amina Issa.
Bi Amina Issa eh. Ni hebu tupe makofia zake kwa haraka.
Wewe acha tu, ana kofia.
Ndugu yangu.
Kwanza wewe ni katibu wa chama cha wanawake viziwi Tanzania.
Taifa linaongea hapa.
Inaitwa Chavita.
Yes.
Sawa.
Wow.
Pia ni katibu wa chama cha wanawake viziwi cha wilaya ya Dodoma.
Okay.
Sijui unaelewa. Dodoma mjini lakini.
Kuna kofia? Kuna kofia nyingine?
Mwanamke mwenye makombora yake mjini. Kingine ni katibu wa wanawake Shivyawata mkoa wa Dodoma.
Ha.
Hiyo ni mtu yani hizo kofia tatu ndani ya mwanamke huyu.
Moja.
Lakini pia ni mama. Lakini pia ni mke tarajiwa wa Mr. Somebody huko. Ha? Lakini pia ni mrembo mwenye pesa zake mjini.
Ukimaliza niambie.
Lakini pia ni mwanamke ambaye ametufunza kujiamini pamoja na changamoto ya nini ya kusikia, ulemavu wa kusikia. Lakini pia tuendelee bwana dokta.
Umemaliza?
Hata sijamaliza, niko katikati.
Maliza ndo niambie.
Siwezi kumaliza sasa hivi bwana, ongea.
Aya.
Waambie wananchi.
Aya, twendeni tukamuone. Ni nani? Unajiuliza maswali mengi sana.
Tumuone Bi Amina.
Ni nani huyu?
Yes.
Ana why? What kind of woman is this? Unajiuliza like wow.
Woman is that like wow, nimemrekebisha.
Unajua Kiingereza acha.
On grammar ilipenya hivi. Tukamwone Amina alafu tutarejea.
Kwa majina naitwa Amina Issa. Mimi sijazaliwa kiziwi, lakini nilizaliwa nikiwa nasikia. Nikiwa na miaka 5 nilipata ugonjwa wa homa ya uti wa mgongo. Nimekaa hospitali ICU miezi 2, ndipo nikapata nafuu, na nilivyotoka hospitali ICU nikawa nahisi kama sisikii vizuri. Nikaona pia miguu haina nguvu. Niliporudi nyumbani nimekaa muda nikawa sisikii. Kwa bahati nzuri familia yangu wakawa na uelewa, wakanitafutia shule, na kabla ya kunitafutia shule wakanipeleka kwanza hospitali. Hospitali ya mkoa wa Dodoma General. Tukakutana na madaktari mbalimbali wakafanya vipimo, wakaona hawawezi kunitibia, wakanipa rufaa kwenda Muhimbili Dar es Salaam. Nilipofika Dar es Salaam Muhimbili, kwenye vipimo ikaonyesha kwamba naweza kurudi kwenye usikivu, lakini mpaka kwenye nifanyie operation ya kichwa. Lakini mama akasema hapana, naweza nikapoteza maisha, operation tena naweza nikaongeza ulemavu. Mama akasema waniache hivi hivi, basi kama hutaki tukutafutie shule. Mama akakubali, ukanitafutia shule, tukarudi nyumbani Dodoma.
Na kipindi hicho shule ilikuwepo ya viziwi Kigwe, ndio shule ambayo nilianza nayo kusoma, lakini mama hakuridhika na mazingira ya pale shuleni, akanitafutia shule Dar es Salaam na alinipeleka shule ya Uhuru Mchanganyiko. Lakini pia bado akaona haitoshi, akanitafutia shule nyingine, shule ya viziwi Buguruni, ipo Dar es Salaam. Nimesoma pale darasa la kwanza mpaka la saba, nikafaulu, nikaenda sekondari Ruvu. Nimesoma shule ya sekondari Ruvu form 1 mpaka form 4, lakini kwa mazingira ya pale shule toka shule ya msingi na sekondari kukawa na vitu viwili tofauti. Shule ya sekondari pia mazingira yalikuwa mabaya, hayakuwa rafiki kwangu. Shule niliyosoma mwanzo ilikuwa ni shule nzuri ambayo ilikuwa ni shule ya msingi, wataalamu walikuwepo na nilikuwa naendelea vizuri tofauti na sekondari. Mazingira hayakuwa rafiki, lakini pamoja na hayo uongozi wa shule ulijitahidi angalau kidogo, tukaweza kuelewa na wenzangu kile ambacho kilikuwa kinafundishwa kwa sababu mazingira yalikuwa ni magumu. Lakini pia namshukuru Mungu, pamoja na hayo, nilivyofika form 2 nilifaulu vizuri. Nimeendelea mpaka form 4. Form 4 nilipata division 4, lakini matokeo hayakuwa mazuri. Lakini namshukuru Mungu nikajiunga na kozi fupi fupi baada ya kumaliza form 4, na ikatokea fursa kwa ajili ya mafunzo ya ushauri nasaha, upimaji wa VVU wa hiari, tukapata mafunzo, lakini wakaona kuna umuhimu wa kuwashirikisha pia viziwi kwenye mambo ya ushauri nasaha, lakini pia tukapata mradi na tukapata mafunzo, wakatupa ajira ya mkataba. Tukaendelea kufanya kazi kwa kipindi hicho nipo Dar es Salaam. Nimefanya kazi mpaka mkataba ulivyoisha, nikarudi nikawa nafanya kazi kijiji cha Matumaini kwa kujitolea. Baadaye nikaacha, nikajiunga na vyama vya watu wenye ulemavu na mpaka sasa naendelea na hizo shughuli za vyama vya watu wenye ulemavu. Lakini pia tunakuwa na shughuli zetu za ujasiriamali, tunatengeneza sabuni wanawake, batiki. Lakini pia familia yangu haikuwa tayari kunisapoti nisome, kwa walitaka tu nikae nyumbani. Lakini mama alivyohangaika na mimi, alikuwa na umuhimu wa kunipeleka hospitali zaidi kuona wataalamu, la vinginevyo wengine walikuwa wanaamini zaidi labda mambo ya uchawi, lakini namshukuru Mungu kwa hili. Familia yangu ilikuwa tayari kunisomesha, sio kwamba haikuwa tayari, ilikuwa tayari kunisomesha, lakini nimesomeshwa na mama yangu. Lakini baadaye mama yangu alianza kuumwa, akakosa uwezo wa kuendelea kunisomesha kwa sababu shule niliyosoma mimi haikuwa shule ya serikali. Kwa hiyo ilikuwa ni shule binafsi, ilikuwa inamilikiwa na chama cha kuhudumia viziwi. Kwa hiyo mama yangu alivyoona atakwama kuendelea kunisomesha, akaomba serikali imsaidie kunisomesha. Lakini pia ilinisomesha form 1 mpaka form 4, na baadhi ya michango walionisomesha imetoka serikalini, ofisi ya mkurugenzi manispaa kipindi hicho. Na mama alivyofariki mambo mengi yakasimama. Changamoto zipo za kawaida, lakini changamoto inakuja kwenye mawasiliano. Wakati mwingine ninapokutana na mtu mgeni kwangu, labda anahisi labda mimi nadanganya, anaweza kasema labda huyu sio kiziwi, muongo, anadanganya tu. Hiyo ndio sababu kubwa. Wengine kwenye mitandao ya kijamii bado wanaamini kwamba mimi sio kiziwi, huenda labda nikimpa simu, nikimpa namba ya simu anaweza akapiga, lakini tunakuwa tu na urafiki wa kawaida, lakini nawaeleza kwamba mimi ni kiziwi, wanaelewa.
Tunawasiliana kawaida, lakini bado hawaamini. Wakati mwingine wanaamua kupiga simu. Kama nipo na mkalimani, nampa mkalimani simu, naweka loudspeaker. Mkalimani anakuwa anaongea na nitafsiria pia yule anachokiongea. Na wanasema hapana, hatuamini, lakini naambia naongea kupitia mkalimani. Mimi sijaolewa, lakini nina mtoto mmoja, yupo form 3, anasoma boarding, ni mtoto wa kiume, lakini nipo kwenye mahusiano. Baba mtoto tumekutana shule, tumesoma pamoja. Unajua mkisoma shule moja na mtu mnazoeana, mnakuwa na mahusiano pia kawaida. Kwa hiyo alikuwa ananielewa na mimi namuelewa. Tulikutana shule, tukaanzia shule muda mrefu, tulikuwa na urafiki wa kawaida. Lakini baada ya kumaliza shule tukaanza mahusiano, na mpaka kufikia kuzaa mtoto ilikuwa hivyo. Mtoto wangu ni mzima, anasikia vizuri, lakini ninapokaa na mwanangu, ukituangalia unaweza ukasema wote ni viziwi, kwa sababu tunaelewana, tunatumia lugha moja. Baba mtoto wangu yupo, namshukuru Mungu anamhudumia vizuri mtoto wake, na tuna mahusiano mazuri wa kumhudumia mtoto wetu, pamoja na kwamba hatupo pamoja, tuliachana, lakini linapokuja suala la mtoto tunaungana pamoja kwa ajili ya faida ya mtoto wetu. Anamsomesha mwenyewe, kila kitu anatoa kwa ajili ya mtoto wake, lakini pale ambapo amekwama na mimi namsaidia. Kwanza mimi ni katibu wa wanawake Chama cha Viziwi Tanzania, tunaita CHAVITA kwa kifupi. Na mimi pia ni katibu wa Chama cha Viziwi wilaya ya Dodoma mjini. Na mimi pia ni katibu wa jumuiya ya wanawake wenye ulemavu ndani ya shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu SHIVYAWATA. Manake SHIVYAWATA tunawajumuisha watu wote wenye ulemavu, tunapata neno SHIVYAWATA. Na mara nyingi yapo matukio na fursa mbalimbali ambazo sisi tunatafuta au kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tunaangalia namna bora ya kuboresha ndoto zao ili kufanikisha wanawake kwenye ndoto zao. Lakini pia kupata fursa kama ujasiriamali, labda tunahitaji vitu fulani, tunatafuta kupitia vyama wanachama, tunawaita, tunakaa nao kwa kupata fursa. Vile vile wapo baadhi ya wazazi wenye watoto wenye ulemavu, na tunaangalia wakati mwingine tunashirikiana na wadau kwa ajili ya kuwapa elimu wazazi au walezi namna bora ya kuwalea watoto wenye ulemavu, kuwapeleka shule, kuwaamini pamoja na mambo mengine. Bahati nzuri kwa kofia zote hizo nafanya kitu kimoja kile kile, kwa sababu shughuli zetu watu wake ni wale wale, isipokuwa wilaya. Manake ndani ya wilaya tunawajibika majukumu yote kwa upande wa viziwi. Kuna wanaume, kuna wanawake, kuna watoto, kuna vijana. Tofauti na SHIVYAWATA ni wanawake na CHAVITA wanawake, lakini kitu ni kile kile, ni kitu kimoja. Kwa hiyo wilaya tunajumuisha wanawake, watoto, vijana, wazee. Mwanamke ukionekana umeweza, wapo wanaume wengine hawariziki, watafanya juu chini wa kuangushe ili kukuvunja moyo, kwa sababu wengine wana moyo kidogo, wanaweza kukuvunja moyo. Lakini wakati mwingine namtanguliza Mungu ili aniongoze, na mara nyingi nakutana na changamoto kama hizo, wanaume kunikwamisha na wengine wananiunga mkono.
Lakini nikiona kwamba hapa watafurahi, wanaweza au nitafurahi, wanaweza kuvuruga, lakini pia natumia busara kuliko kutumia nguvu. Unatumia busara, lakini bado utaambiwa unadharau. Sisi wanaume lazima tuamue, kwa hiyo inahitaji uvumilivu. Wanawake wengine wana hofu, kuto kujiamini, kukata tamaa. Kwa hiyo hofu inawasumbua, lakini kwa sababu pia tunatarajia uchaguzi mwaka huu kwenye shirikisho, bado wengine wana wasiwasi kutaka kugombea nafasi, kuhamasisha, wengine hawana huo moyo. Lakini na ndani yake wakati mwingine kuna wasiwasi na rushwa ya ngono inawakatisha tamaa, wanaacha. Lakini sisi bado tunaendelea kupata nguvu tuweze kujaribu. Tujaribu kwa sababu wote wanatuangalia sisi, tunajipa moyo, mbona sisi tunaweza, fulani amefanya hivi na hivi. Mimi ni mtoto wa mwanasiasa na ninapenda siasa, lakini kwa napenda pia, ila nikavunjika moyo, lakini bado pia nina mpango wa kurudi kuendelea na siasa. Kitu ambacho kiliniumiza mimi kipindi tunasoma, hatukupata miundombinu rafiki. Kwa hiyo ingekuwa miundombinu rafiki kwetu, kwa hiyo hata mimi ningekuwa mbali sana. Na kila nikilala nikiamka, nipo napambana kwa ajili ya wale ambao watakuja. Ulemavu unakuja wakati wowote. Unapowaona wanawake wenye ulemavu au umezaa mtoto mlemavu, msapoti, mpe moyo, mshirikishe kwa kila kitu. Leo ni mzima, kesho utakuwa mlemavu wa kesho. Kwa hiyo wajenge mazingira rafiki kwa kesho yao, wasiwanyanyapae, wawape upendo. Hujui kesho itakuwaje, hatuwezi kujua. Vile vile mimi naiomba serikali iendelee kusapoti kama ilivyosaini mkataba wa Umoja wa Mataifa wa watu wenye ulemavu. Kila hitaji la watu wenye ulemavu litekelezwe. Lakini mimi pia ninaombi zaidi kwenye hotuba za rais awepo mkalimani. Naiomba serikali inasapoti mambo mengi, inajitahidi sana, lakini baadhi ya mambo tunaomba serikali ijitahidi zaidi. Kwa hiyo iwe ya mfano kabla vitu vingine kufata.
Sawa, kama tulivyomuona Shombo, umemwona Bi Amina na jinsi alivyojielezea, yeye ni mama, alipita shule mbalimbali nyingi, lakini mbali kwamba yeye mama, mimi nimeona mama yake ni mwanamke aliyemtengeneza mwanamke shupavu wa baadaye. Umeelewa? Wazazi wetu wanatufinyanga na kutufanya sisi baadaye tuwe kina nani. Kwa hiyo mama alisimama na Amina pamoja na changamoto zake zote alizokuwa nazo, na akawa Amina wa leo ambayo ana kofia hizi zinazojulikana.
Tatu
Lakini zingine hizi tano, unaijua?
tano.
Tano ndio ni mwanamke mwenye kofia zake tano. Tatu za uongozi, mbili ni mama, moja ni mke.
Hizo mbili umezitoa wapi? Mtarajiwa.
Kofia hizo tano.
Alafu ni kiziwi.
Alafu ni mwanamke mwenye ulemavu wa kusikia.
Sasa mimi hapo ndo nawashangaga wale wazazi ambao wanavyo, kwanza sio mara nyingi nadhani ni wanaume kwa kweli.
Yeah.
Of course I'm a man, mimi ni mwanaume, lakini kuna vitu wanaume wenzangu tunavifanya, it's yani tunapoteza tunu, yani tuna yani yes.
Mnafeli. Mnafeli. Yani ule nature, unajua nature ya mwanaume ni kuwa msimamizi, yani Kuwa kichwa cha familia, kuwa kichwa maanake ni kiongozi, wewe ndio unaongoza, umeelewa?
Wewe.
Mimi mwanamke ni kiungo, mimi tena. Kwa hiyo mwanaume wewe ukiwa umeshindwa kuiongoza familia, mimi kiungo mchezeshaji nikakuongezea ile kukuongozea ile familia, umepoteza sifa ya kuwa kiongozi kwenye familia.
So unapopata labda mtoto ambaye ana ulemavu au changamoto za aina yoyote ile, usimtupe, usimwache, usimkatishe tamaa.
Yes. Yeah, you never know.
Huwezi kujua atakuja kuwa mtu wa aina gani.
Nani, yes.
Tumetoka kumwona Amina, kwa kweli ni mwanamke ambaye beautiful, yani ni mzuri, ana kazi zake anazofanya za kijasiriamali, ana mtoto ambaye ni mkubwa, yupo sekondari, na mtoto hana ulemavu aina yoyote, lakini pia ana mchumba tunaweza kusema, au ana mpenzi ambaye hakuona changamoto yoyote ile.
Yes.
Bila shaka pengine mwanaume yoyote yule akimwangalia for the first time, uchomo.
Ah, we chombo moja ya chombo ya fundi. Kwanza mwanamke ambaye mtu akimwangalia kwa mara ya kwanza hawezi kujua kama ana shida, labda paka akwambie wewe mimi nina shida.
Ndio maana nikakwambia Mariose, mpaka sasa hivi kuna sijakiamini.
Unaelewa? Wewe mwenyewe uamini.
Je, ni kweli?
Angekuwa hana mchumba ningekusaidia kazi, labda awe wifi wetu, you never know, lakini ndo too late my dear.
Ila anaweza akawa rafiki.
Hatutaki hata urafiki.
Mbona mseme
Amina, kokote ulipo. Naomba mkalimani kuniongelee hili. Marufuku shobo kuwa na urafiki na Amina. Muogope koma.
jamani, fursa zinatafutwa, fursa zinahitaji mtu ambaye ana moyo, umeona eh?
Yes.
Na ulemavu sio ukuta ambao haubomoleki kufuatia maendeleo au kutimiza ndoto zako.
Yeah. Yes.
Ulemavu of course unaweza kuchukua kama ukuta, lakini trust me, niamini, kama unanisikia, unanipata na una ulemavu aina yote ile, huo ni ukuta ambao muda wowote ukiamua unaweza kuubomoa, kama ambavyo Amina amebomoa. Kafika form 4 saa kupata matokeo mazuri, lakini kumbe hiyo bado
Yes. Haikumfanya ishie pale.
haikumfanya ishie pale. Lakini jamani, tuende mbele turudi nyuma. Kuna kitu mpaka leo anakiwazaga kinamuumiza sana moyo wake kuhusu miundombinu ambayo alikutana nayo wakati anasoma.
Yes.
Pengine ingerekebishwa ikawekwa miundombinu ambayo inaendana na hali yake huko shule zingine, pengine angekuwa kiumbe kingine matata sana, mi naamini.
Huenda angekuwa ya.
Ijapokuwa bado ni binti, ni mama sawa, lakini bado anaweza akapigana na akafika mbali sana, umeona eh?
Japokuwa sasa hivi vitu Kabisa.
Kwa hiyo pia nitumie jukwaa hili la Shtuka nishtue serikali kidogo jamani eh? Hawa watu pia najua wanafanya nani nyingi sana.
Wanajitahidi, even though serikali inajitahidi na kuna shule zimeongezeka za viziwi, kuna vyuo vimeongezeka maalum kwa ajili ya walemavu wa aina mbalimbali ambao wakiwa pale anakuwa comfortable zaidi kuliko akiwa kwenye shule ya Changanyikeni, kwa sababu unajua kwa nature ya wao, kwa hali walizokuwa nazo, akiwa kwenye shule ya Changanyikeni, sisi watu wengine ni vigumu sana kuwaelewa.
Yes, najitahidi. Yes. Ndio. Yes.
Tunaona kama yani wala kuna namna wanachukuliwa ambao wenyewe wanajiona, yes, wanajiona hii sio sawa.
Kuna wa ignore fulani
Even though serikali imejitahidi, lakini mimi nadhani pia shule zingeongezeka zaidi, vyuo vingeongezeka zaidi, kuna vyuo vya ufundi vipo. Kwa hiyo pia wazazi tujitahidi kuwapeleka watoto wetu shule. Kuna msemo unasema Mungu akikupa ulemavu anakuongezea na nini ndugu yangu?
Na mwendo kutembea.
Kwa hiyo huyu mtu atakuja kukufanya wewe siku moja ukawa proud.
Lakini tuna watu wenye ulemavu ambao ni wakubwa sana, wakubwa sana.
Watu walemavu wengi. Yes. Siku hizi watu naona wameweza kuelewa. Even though kuna wazazi wengine bado hawaelewi, wanatelekeza watoto. Mtoto ana changamoto tu kidogo, unaona hili balaa. Lakini sikufichi, hii sio balaa, hii ni nuru na tunu nyumbani kwako.
Ni tunu.
Kwa sababu siku moja hawa watu waga wakipewa fursa wanaitumia mara tatu zaidi ya mtu wa kawaida.
Alafu most of them they are very genius. Sijui kwa nini.
Sana.
Very genius.
Ndio Mungu akupa ulemavu anakuongezea na mwendo ndugu yangu.
Na nakuongeza na mwendo wenyewe ndio kuwa genius unaona.
Kwamba ile screw moja ya akili ya wewe na ya Amina, ya Amina ni mara tatu.
Mimi tena.
Amina amefungwa mara tatu yako mayai. Sasa jitafakari ndugu yangu.
Marionse.
Amina alianza, alizaliwa mzima.
Yes.
Baadaye akapata changamoto, mama yake akaibeba jinsi ilivyo, akamfanya kusoma na nini na nini, lakini alipomaliza form 4 akaona hapa bwana niangalie pa kutokea.
Yes.
Lakini kuna binti wewe huko nyumbani sasa hivi unajisnap shoga yangu, unacheza challenge wewe tena TikTok wanakukoma.
Unaisnapu. Borani.
TikTok wanakukoma hatari. Umekaa pale kwenye remote baba yako unasubiri shikamoo utie ugali tumboni. Amina hakukaa nyumbani wala kucheza challenge. Si wakatali kucheza challenge siku hizi ina hela, lakini ndugu yangu tafuta fursa. Fursa ni hivi.
Za kujitolea, jitolee, watu watakuona.
Nenda short course, nenda kwenye kompyuta, nenda mafunzo ya ufundi, nenda cherehani, nenda kwenye nini, kusanya vyote baadaye vitakusaidia.
Yeah. Ujue unatokea wapi?
Yes.
Na ndio maana siku hizi unasoma uhasibu unaenda kuwa, yeah, simple as that.
Mwalimu. Unasema upatro unaenda kuwa
Ehe, mimi nataka kuna ile Shombo uko mdogo hii tena. Shombo hi. Ukiwa mkubwa utakuwa nani wewe?
Nataka kuwa rubani.
Rubani, kila mtu pilot. Na sasa hivi uko wapi?
Pilot. Tutarejea baadaye kwa ajili ya kujenga. Mtazamaji, tunakushukuru sana kwa kuchagua Dodoma TV. Endelea kubaki na sisi, lakini kumbuka pia kutembelea mitandao yetu ya kijamii YouTube ni Dodoma TV, lakini Instagram ni Dodoma_TV, na kule Twitter ni Dodoma TV, na Facebook pia ni Dodoma TV. Chini Hamonga wanasema hivyo. Karibu tena, ni wasaa wa kujengana. Hapa tunajenga kile ambacho tunadhani kwetu sisi kinaweza kikafaa na kwako pia kikafaa. Ni sehemu ambayo ni changamoto ambazo pengine zinaweza zikatokea kwenye familia, kwenye jumuiya, mitaani kule, lakini lipo mara nyingi hapendi sana kuyazungumza, lakini likifika kwetu sisi madaktari sasa wa hiari hapa na nesi wa zamu huwa tunalifanya vizuri zaidi. Marionse, vipi?
Nimekustahili tu. Nesi wa zamu nani?
Unaona
Wewe tatizo vile yani vigezo vya kuwa daktari huna, vigezo vya kuwa nesi unavyo ndugu yangu. Tena nesi wa zamu mzuri kabisa, tena nesi tu sio nesi wa zamu, nesi wa odi ile ya bora tu kwa wazazi.
ya wazazi.
Odi ya vichaa Mirembe pale. Odi ya wazazi unaweza.
Ni sisi tu nikapata shift ya usiku.
Kwa vichaa? Kama utafanya nini?
We. Usiku mimi naruka mimi usiku.
Kumbe si umeona sasa nesi wetu wa zamu.
Ilisha kutokea anyway, ulishawahi kwenye maisha yako pengine wakati mama pale nyumbani mlishakuwa na dada wa kazi au wengine wanaita house girl, msaidizi wa nyumbani?
Yeah, most of the times.
Okay. Na sasa hivi una house girl pia?
Yeah. Tunajua nyumbani kwa mtoto. Kwa house girl lazima.
Kwa hiyo una house girl wewe?
Mimi sina mimi nakaa we house girl nakosa.
Una house girl nimekuuliza.
House girl naye lazima uwe na house girl nyumbani kwa sababu ya kukusaidia majukumu. Sasa hivi wamama wanatoka kuanzia asubuhi mama, tunarudi usiku. Nyumbani unataka nani abaki?
Okay, ulishawahi kuwa house girl labda kubati hivyo yani kupita kwenye pita pita zako ushakuwa house girl?
Mimi kuwa house girl? Hapana.
Okay, na wala hujawahi kutamani kuwa house girl?
Hapana, mimi niko I can't.
You can't be a house girl at the same time you have a house girl in your home.
I can't kwa sababu yeah. Mimi siwezi kuwa house girl
Kwanza mrushaisha.
hapo sasa ndio unaongea. Unajua hata house girl kuna age. Ile age ishapita. Sina tena hiyo, sina vigezo, CV yangu imechafuka, haiwezi kuwa house girl.
House woman. Kwa hiyo sasa hivi Marionse ameshapita kuwa house girl, sasa hivi ni house woman.
Umeelewa? Age, yes. Labda house woman, yeah.
By the way, kuna shida labda ukamwachia house girl pesa hapo, like okay, leo tuangalie tutakula nini, alafu kaondoka.
Hakuna shida. Kwa binafsi yangu sioni kama ni shida.
Mbona
Kwa sababu yeye unajua kuwa msaidizi wa nyumbani, yeye ndo anaangalia nyumba kwenye kila kitu. Sometimes unakuta dada ameangalia nyumba muda mrefu, hata kuna vitu vingine mimi sijui hata vinakaa wapi. Kutokana tu kwamba mimi najikuta nakaa masaa machache zaidi nyumbani. Labda mwanamke wa kawaida unakuta ana spend 2 days nyumbani au siku moja tu ndo anaispend nyumbani, nayo ni masaa kadhaa. Umeelewa? Kwa hiyo kwa siku 6 za wiki, kila mwezi yule dada yuko pale. Anajua kitu kitakaa wapi, sijui kitu gani kinakaa wapi, mapazia, na even though nitakuwa najua labda alihamisha.
Umeelewa? Ndio maana hata tukikosa kitu ndio maana naambia dada, kila kitu kiko wapi? Kwa hiyo yeye anaelewa. Kwa hiyo mimi kukuachia wewe hela nyumbani ya matumizi, it's okay kwa sababu wewe umeshakuwa msaidizi wa nyumbani wa familia. Kuna vitu unanunua lakini kuna vitu vingine vitapita, mimi sitakuwepo.
Sasa ina
Au sina muda wa kwenda kuvinunua.
okay.
Yeah.
Kuna baadhi especially mabosi mama. Wanaume hatuna hizi huluka hizi.
Za kufanya nini?
Kuna tabia ya sasa kuna mabosi mama wa aina mbili. Aina ya tatu ya mabosi mama hawanaga shida, hawana gubu, yani sio shida zao.
Na ndio bosi mama huyo, mimi nipo kwenye wale yule watatu. Sina shida. Nini sasa?
Washapita hizo level. Sasa kuna wengine, kuna hawa wawili waliobaki. Sasa wa kwanza ni ambaye ataenda sokoni, atanunua kila kitu. House girl aachivi hata 100. Sema ni kitu gani hakipo, atanunua. Wa pili sasa ni yule ambaye akishanunua vinakaa chumbani kwake kama kabati za nguo. Trust me.
Kwamba vitu nakaa navyo chumbani. Kwa nini nilale na unga nipate pumu? Kwa sababu gani?
Kuna mabosi mama mnalala na nyanya ndani na unga na mafuta na chumvi na vitunguu na ngogwe na karoti.
Nikiogopa kwamba
Mnatoka chumbani mnanukia vitunguu swaumu.
sasa huyo mama anakuwa hana baba au kwa sababu wewe ukishakuwa mume utakubali kulala na ngogo chumbani? Hata kama tunamiliki chumba viwili, kwa sababu ukimiliki chumba kimoja kuwa na dada unaweza kuwa na dada lakini umemtafutia baba pa kulala. Kwa vile na chumba kimoja sina pa kuvipeleka vile vitu.
Unaviba utandika hapo chini.
Ehe, na yeye anakuwepo mchana, anakuwepo, mimi natoka.
Sasa unashangaa umepanda na mtu kwenye ice, mtu anukia nyanya, ngogwe, karoti, vitunguu swaumu, anukia vitunguu pila na niliu, masala pilau, si kitu gani? Unashangaa vipi? Kumbe ni watu ambao wanakaa na vitu chumbani.
Ila huo ni uchoyo.
Alafu sasa wakati wa kupika, dada,
Mafuta yashamtengea. Kimafuta mbili, nyanya mbili, dada nimenunua sado la nyanya na hesabu. Sado hili limetoa nyanya 40 dada. Hizi nyanya 40. Kila siku nyanya hizi. Nikirudi kutoka kazini naanza kuhesabu hivi kweli ndio nimechoka, naanza kuhesabu. Huo inaitwa ni umaskini wa fikra. Yaani unaweza kuwa una pesa, una kila kitu lakini akili yako iko ndogo hatari. Kwa sababu huwezi hiyo ni akili yako ni kimaskini imepitiliza. Huwezi ukarudi. Kuna watu wanahesabu vipande vya nyama. Kuna watu wanahesabu nyanya, unahesabu sijui sukari, unajua kuna mtu kila anajua anaitumia siku ngapi. Kutoka sisi tuko wanne dada, kila siku ni kijiko kimoja. Kwa hicho kijiko kimoja dada, hii kilo inatumika wiki 3. Ikiisha kabla hapo utanielezea. Nikuelezea nini na tuko wote? Mwingine dada haruhusiwi kula kitu kizuri mpaka mimi nirudi. Dada haruhusiwi kuwasha TV mpaka mimi.
Nirudi. Remote inakaa chumbani kwa mama. Remote mama akishatoka kazini, katoka kuoga na kanga yake moja hapo, ndio anatoka chumbani kwake na remote yake.
Sasa hao ni mateso.
Ndio anakaa pale anaweka channel anaitaka yeye. Taarifa habari ndugu yangu, alisa serikali imefanya kitu gani?
Wewe dada unajua bei ya kifurushi wewe?
Luku unaijua. Vitu vingine ni mateso, ni manyanyaso. Yeye ni mtu.
Ehe,
As long as umekubali kuwa na dada wa kazi nyumbani, trust her, muamini.
Kwa sababu kwanza tu dada ni sehemu ya familia. Kitendo cha wewe kumwachia dada watoto, kumwachia dada akapika, yule dada akitaka kuwaua anaua ndani ya dakika.
Yeah. Ndio.
Akitaka kuchoma, kuteketeza mali zile ziko hiyo TV unayoiringia sijui remote na kile, dakika 0 anakupoteza. Kwa hiyo dada ni sehemu ya familia na tutakuwa tuwathamini sana dada zetu ambao tunawaachia majukumu nyumbani. Ndio maana ukamleta pale kwa sababu wewe huwezi kuyamudu, kuyafanya.
Na Marionse,
Ungekuwa unajimudu usingemleta mtoto wa watu.
kama kweli unajua labda saa dola nyanya ni shilingi ngapi, kilo ya nyama ni shilingi ngapi, mpe hela aende sokoni akanunue moja.
Na ukimwongezea ka 2000 kavocha sio mbaya. Unajua, ngoja nikwambie, mimi mara zote mamangu ananiambiaga sio mbaya. Yaani mama yangu ananiambiaga kitu hiki kimoja shombo.
Cha vocha. Marionse. Sikiliza kitu Marionse, kwa kitu kabla hujafika mbali. Unasema vocha?
Vocha buku, buku mbili.
Unasikiliza nikwambie kitu. Kuna mahouse girl toka wameingia kwenye nyumba za mabosi mama miaka hiyo mitatu, house girl hajawahi kununuliwa taulo.
Mitatu.
Lakini mama wewe unaenda sokoni, mama unaona taulo unaitaka wewe, unataka chumbani kwako. House girl wako ni mtu mzima na
La kwangu ile likishakuwa limenyambuka limekuwa ndi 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 la ndo namwachia tena.
wewe unasema vocha? Unasema vocha?
Lakini tu ifike sehemu wa mama tubadilike kwa sababu alafu sasa huyo msichana naye amekaa miaka 3 kwa sababu gani? Mimi nikiwa jirani yako kwa kweli namshawishi. Unajua kuna majirani wanashawishi wafanyakazi waondoke. Mimi jirani mmoja wapo kwa staili hiyo.
Kama anatuzwa vizuri.
Kama anatuzwa vizuri it's okay. Na mfanyakazi ikiwa anatuzwa vizuri sehemu, Labda tu aone sasa ile ndo nishanenepa na nini, nataka niende kijijini nikatambe tena nikaolewe, atatoka. Lakini kwa wale ambao wanajielewa kama mimi naitafutia familia, nimekuja hapa, hii ni sehemu yangu ya kazi, natakiwa niheshimu. Ataka kuna watu wanakaa sehemu kuanzia mtoto anakuwa, anasomeshwa cherehani, anasomeshwa ufundi, sio anafanya, anatoka pale anaolewa kwenye nyumba ile.
Ndio manake tumeona
Hujawahi kuona? Mara kadhaa inatokea, si hata tushaozesha wasichana mara nyingi kwa sababu hiyo. Msichana wa kazi ukimpa 5,000 mpe 7,000, budget ni 5,000 mpe 6,000, 1,000, ukimpa mtu 1,000 inakupungukia kitu gani?
jamani.
Ukimwacha mchana akala nyama ile nusu, usiku mkaja mkapika bilinganya na wali na kesho mkala kuku, kuna shida gani? Kwa sababu ukumbuke mazingira aliyotoka, na mara nyingi mazingira anayotoka sio mazingira mazuri sana, sawa sawa na wewe ambao sio sawa na ambao unayaishi.
Tajiri.
Kwa hiyo ukumbuke kwamba chakula ambacho anatoka alikuwa kila kule ni tofauti na atakachokikuta nyumbani kwako. Mchawi wa kwanza wa binadamu Mwafrika mweusi kama mimi ni chakula.
Haya, twende kitaa. Kitaa kinasemaje? Vipi huko mtaani? Wenyewe wanasemaje kuhusu kumshirikisha house girl, dada wa kazi, mtumishi wa nyumbani, bajeti ya chochote kile?
Ya vyovyote, iwe chakula, iwe bili ya maji imetoka, iwe kifurushi kimeisha, iwe chochote kile ambacho kinaizunguka familia na matumizi ya nyumbani kwa ujumla.
Yeah. Yes. Kuna shida yeye akapanga bajeti namna hiyo, akampa hela.
Kuna mwingine anapewa hadi hela ya kumpeleka mtoto hospitali.
Ndio manake.
Nenda sokoni dada, dada kesho tena sio dada, kesho tunakula nini? Umeelewa? Dada ana choose. Mama tule chips kuku. Haya, utakutumia kuku wangapi? Utatumia chicken wings au chicken legs? Fahamu mchezo wewe. Twende mtaani.
Chicken wings, chicken legs, chicken hands. Tena mtaani tukaona unasemaje?
Naitwa Juliana Haruna, ni mkazi wa Nkuhungu. Inategemeana na msichana wa kazi yupoje. Yaani kama ni mtoto sio sahihi, ila kama ni mkubwa, yani mtu anayejielewa, naweza kusema ni sahihi, yani kutokana na msichana, yani msichana wako wewe unamwamini kiasi gani. Kwa mtoto sio sahihi.
Mwanaume kama mmwachia mwanamke mkewe, basi yeye ndo anapanga sasa, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Tumeelewana? Kwa hiyo hayo ndio mambo ya nyumbani. Nyumba ni mkuu, ni malikia, mtoto wa kike yule mke wako ndio mwenye majukumu yote kupanga kwa mfanyakazi. Nenda sokoni kalete hichi, nenda hichi kalete hichi. Wanaenda kinyume na sheria ambaye ya ndoa ya nyumbani.
Kwa sababu yule ni msichana wa kazi, anatakiwa apewe mwongozo kwamba fanya hivi, fanya hivi basi, lakini sio mwachie majukumu yako kila kitu. Sawa.
Haya, tumerejea tena na asante. Hayo ni kutoka kule mtaani, ni maoni ya kwao, na sisi tumezungumza ya kwetu, tumedadavua sana.
Yeah. Sawa.
Kile ambacho nadhani ni sawa kwako na ni utamaduni wa kwako, fanya, hatukulazimishi, lakini kwetu sisi tumeona bana, mshirikishe. Familia ndio hiyo, naye ajifunze pia kubajeti nini, kwa sababu anapokuja kwako kufanya kazi anajifunza pia vitu vingi kutoka kwako, kwa mama wa kesho pia.
Yes, kuwa mama wa kesho pia.
Kabla tujaondoka, tunatamani kufahamu pengine kwenye mitandao yetu ya kijamii hususan kule Facebook wamesema kitu gani kuhusu kumshirikisha dada wa kazi zile bajeti ambazo unakuwa unazifanya yeye akazifanya badala yako. Kuna tatizo lolote lile, Marius atapita na kurasa wa Facebook kuona kile ambacho umetuandikia.
Ndio, inaitwa Facebook, sio Facebook. Sawa, Watanzania wa Facebook kule, katika dunia ya Facebook inasema wa Facebook.
Watanzania wa
Facebook.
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 Watanzania wa Facebook bana wamekuwa na maoni yao. Nitaanza na maoni ya Eunice Hudson. Yeye anasema sio sawa kabisa, lakini watafanya nini? Wa mama wa kileo hawajiwezi kwa chochote, anataka kila kitu wafanyiwe. Wamama wa kileo siku hizi hivi kweli jamani? Hapana. Lakini hayo ni maoni ya nani? Ya Eunice Hudson. Yeye anasema sisi hatujiwezi kwa chochote. Tutafanya nini? Inabidi tuwape nini? Wasichana wa kazi wakanunue vitu. Lakini Ali Mrangi wa Giriri Mresa anakuambia mdau asiyechuja kutokea Mabibo pale Dar es Salaam Tanzania. Anakuambia sio sawa kabisa kumwachia binti wa kazi pesa.
Pesa.
Lakini Abel Majiko mdau nambari 1 kabisa wa Dodoma TV, yes, wa muda wote.
Asiyechuja.
Yeye kacheka sana akasema yeye Abel Majiko wa Soko Kuu Dodoma si sawa, kwani hiyo ni chanzo cha beki tatu kutamalaki katika mjengo. Na kufanya beki tatu tena ajiona yeye ndo mama. Kwa sababu gani? Huyo ni Abel Majiko. Lakini Juma Dunga nitamaliza naye, anasema yeye anatokea Kultini Kivule, Dar es Salaam Tanzania, anakuambia wala hakuna jambo baya, ni jambo jema kabisa.
Okay, kwa hiyo hamna tatizo lolote. Kwa hiyo ni half half, nusu kwa nusu.
Ila Abel Majiko katisha kusema kwamba unataka kutarada dada ataradadi nyumbani tena yeye ajifanye mama, lakini mimi nadhani ni kutengeneza mama wa kesho.
Unaona watataradadi. Yeah.
Kama dada ajielewi ndo atajiona kwamba yeye ndo mwamba tena, yeye ndo mwenye nyumba.
Kwani kuna ubaya labda baba mwenye nyumba, mama mwenye nyumba ametoka ameenda kazini, alafu sije akataradadi naye akajiona kama vile
Taradadi tamba babu, ndo muda wako. Kama vile wewe ukiwa ofisini tena meneja akiondoka pale, bahati mbaya umepewa ile meza, una taradadi, unakaa unazunguka na kiti. Akirudi unaondoka unamwachia mwenye kiti chake, si ndio? Ni sawa sawa na binti wa kazi, wewe ukiondoka atakaa kwenye kochi, wewe unamwona anavokaa, anaweza kalalia juu juu chini chini juu, akaangalia tamthilia anavyojisikia, ehe, akapika zake, anapika zake chips, anawasha blender huku anapasha microwave.
ndio. Nyumba yako hiyo. Chipsi.
Wewe haupo tena, lakini ukiwepo imadi ana heshima, kila kitu. Ukirudi nyumbani nyumba safi, chombo inawaka, inapendeza.
Haki ya Mungu hai.
Tuwathamini wasichana wa kazi. Na siku hizi wasichana wa kazi tunawekea vitu vizuri. Dada anasafisha meza, dada anakaa zake kwenye kochi anaegemea na mto kama huu kutokea Oiso, umeelewa? Mto mzuri umenunua, unakuta dada anausafisha umependeza, dining table.
Panunukia muda wote.
Ndo raha ya wewe kununua vitu Oiso afu dada akawa anavipiga usafi super kabisa.
Sasa kwa sababu umesema Waiso, ni washukuru pia. Jamani, tupo Waiso hapa, original product.
Yeah.
Hapa kuna vitu vizuri sana. Ndio sababu tumekaa. Haya ni makochi kutoka Waiso. Hii ni
Sio makochi tu, makochi ya leather kitajiri kutoka Oiso. Umeelewa? Makochi, rudia nilichosema, makochi ya kitajiri kutokea ukinunua makochi Oiso wewe ni bonge moja la tajiri, kwa sababu vitu vyako ni mkataba.
makochi ya leather ya kitajiri.
Mara zote nasema hivyo
Lakini pia kuna mapazia mazuri sana kama ambavyo unayaona hapa.
sana. Kama background unaona huko nyuma, ukitaka la blue wewe, ukitaka pink.
Yes.
Na raha ya mwanamke kwenye nyumba ni kubadilisha mapazia. Mapazia unaweka mwaka tu mwaka. Kila nikija Januari tu Disemba mapazia yako mekundu. Una shida gani? Njoo Oiso, utakuta ya blue, utakuta ya pink, meupe, kila rangi. Raha ya kochi na nyumba yako kubadilika. Mwanamke sharti kila baada ya miezi 6 unabadilisha setup ya nyumba yako. Shombo akija kusalimia anaangalia, hapa mashallah, huyu mtu kweli.
Kuna pia vitanda eh? Kuna pia vitanda ni
Kuna vitanda kama vile unabadilisha shuka basi badilisha na pazia. Kuna vitanda vizuri kutokea Oiso, kuna makochi, kuna maua deco, wale wanaopenda decoration kama mimi. Ukija nyumbani pale panawaka, pametaradad pazuri kabisa. Mtoto wa kike hata kama unakaa geto la chumba kimoja unakosa hata ua. Ua la bei rahisi kabisa, kutokea Oiso. Una shida gani? Basi umekosa ua hata kimto. Mtu anakusaidia shingo inakaa vizuri. Una relax ukilala, unashindwa hata dining table, mtu unakula chini. Hatukatai siku hizi kula chini ni fashion, lakini kukaa kwenye meza kuna kuonyesha.
Ukishajenga nyumba yako kuna
Hata wewe ndio maana asubiri ajenge nyumba yake dining table.
no, yaani ikiweka chumbani kwako unaweza kukata ukakaa naniliu ukaka. Kwa kutoka ofisini ukiwa na chumba chako kikubwa Mariose, unaweka meza kama ile, unalia chakula na kufanya kazi zako pale.
Tengeneza ki dining chako kidogo dogo. Yes. Sasa mambo ya kujenga matoka wapi?
Whatever, mambo ameshafanikiwa.
Mambo ya matofali tena.
Waiso jamani, wapo karibu kabisa na Dodoma TV hapa Majengo.
Yes.
Ukitoka pale Katu Plaza kuja kwa mbele kidogo, kama unajua unakuja kwenye stand ya zamani ile.
Kama yes, unakuja stendi ya zamani ya vijijini, pia stendi ya kwenda Michese.
Yes.
Unaona bonge la moja la jengo, mjengo fulani hivi, una bonge la bango limeandikwa Oiso, basi utakuwa umefika sehemu salama, na unaweza tu ukasema bwana, kodi namba 1, niliona kipindi cha Shtuka nikasikia habari zenu kuna ofa.
Kwa hiyo ukisema mimi nimeona kwenye Shtuka unapata nini?
Ofa.
Sasa shauri yako.
Mimi naomba niwashukuru sana wote ambao tumefuatilia kwa pamoja, tulikuwa kwa pamoja katika kipindi chetu cha Shtuka. Tukutane tena wiki ijayo. Kwa niaba ya producer.